Leo ni siku ya usalama wa mtandao na kubwa zaidi ni elimu kuhusiana na usalama wa mitandao. Kauli mbiu ikiwa inasema unavutiwa na mabadiliko mtandaoni, basi fanya tofauti na ongoza ushawishi. Tutafahamu pia kwa kina ni kwa namna gani tunaweza kufikia swala hilo. Hapa studioni tunaye Semu Mwakanjala ambaye ni afisa mwandamizi mkuu kutoka TCRA. Karibu sana.
Asante sana.
Tuko pia na Raphael Mwango ambaye ni afisa mwandamizi kutoka TCRA. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, karibuni na pengine tuanze kwa kufahamu hali ya usalama mtandaoni kwa ujumla, Semu, ikoje?
Sawa, nashukuru. Hali ya usalama mtandaoni ni iko vizuri katika taifa letu, na utafiti uliofanyika na taasisi ya mawasiliano duniani ITU Geneva kwa miaka ya karibuni imebaini kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hali ya usalama wake kwenye mtandao ni bora sana. Yani kati ya nchi 54 za Afrika, Tanzania usalama wake mtandaoni ubora wake ni wa pili kati ya nchi 54 za Afrika. Kwa hiyo hali ya usalama mtandaoni ni mzuri, lakini licha ya kwamba kuna hali nzuri ya usalama, serikali yetu kwa kupitia TCRA inahakikisha kwamba huu usalama unakuwa endelevu, kwa sababu mitandao ya kijamii nimekuwa ni sehemu ya maisha ya Watanzania, na leo hii tunasherehekea siku ya usalama mtandaoni hapa nchini, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na mataifa 190 ulimwenguni kote. Na hii siku ya kusherehekea usalama mtandaoni, Safe Internet Day, ilianzishwa mwaka 2004 nchini Uingereza. Na serikali ya Uingereza ilianzisha hii siku ya Safe Internet Day baada ya kubaini kwamba kuna baadhi ya vijana kule Uingereza baada ya kuchangamkia fursa za kuboresha maisha yao kwenye mtandao ya kijamii wakawa wanajiingiza kufanya uhalifu, utapeli,
Kupitia mitandao.
mambo ya uzushi, yani kufanya mambo shughuli za jinai baada ya kuchangamkia fursa kutumia vizuri na salama. Kwa hiyo 2004 ilianza hii sherehe. Baadaye baada ya kutarget vijana, sherehe ya Safe Internet Day ikaenda kwa wazazi, ikaenda kwa jamii,
Mpaka hivi sasa.
ikaenda kwenye taasisi za serikali, kwenye vyuo, mpaka kwa policy makers, watunga sera wa nchi. Kwa hiyo ikawa ulimwengu mzima.
Naam.
Sawa sawa.
Ndio.
Naam, Semu. Raphael, naam.
Sawa sawa.
Tukigusia ama tukisema usalama mitandaoni, labda kwa muktasari tu, nini ambacho tunagusia?
Kwa tafsiri rahisi tunamaanisha.
Tunapozungumza kwanza nashukuru sana kwa fursa hii. Ningependa kuwaambia Watanzania tunapozungumza kuhusu usalama mtandaoni, tunaangalia kwanza matumizi yaliyokuwa sahihi, kwa maana tunaamini kwenye mtandao kuna fursa.
Ndio.
Kuna fursa za biashara, kuna fursa za elimu, kuna fursa za kujifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo tukisema matumizi sahihi ya mtandao ni kwamba kutumia fursa zinazopatikana kwenye mtandao katika kujiletea maendeleo, lakini pia katika kujifunza vitu vipya, lakini pia katika kutoa fursa kwa watu wengine kuweza kunufaika na kile ambacho mimi nimeipata leo, lakini wao wanaweza kupata kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo tunasema ile kunakuwa kama kuna mnyororo wa thamani ambao unaendelea kukua kulingana na yale matumizi sahihi, ambayo inakinzana na yale matumizi ambayo sahihi ambayo umesema umetoka kuelezea, ambayo ilipelekea sasa mpaka kuwepo na maadhimisho ya siku hii ya leo.
Ni mambo gani ambayo yanasalia kuwa tishio la usalama mtandaoni kwa hivi sasa tunavyozungumza hapa Tanzania, ambayo wenyewe sasa mnaona haya mambo bado yamebaki kuwa tishio na inabidi tuyashughulikie?
Ambao bado ni changamoto.
Rafa.
Kwa sasa matishio makubwa, kwanza kuna Tunasema kwenye huu uhalifu wa masuala ya kifedha, nafikiri nitumie kwenye namba hii bado yapo, ijapokuwa kwa kiasi kubwa mamlaka ya mawasiliano pamoja na serikali tumejitahidi sana kupambana kutoa elimu kwenye hilo, japokuwa changamoto zipo, watu wanaendelea kupokea hizo message, lakini kama mamlaka ya mawasiliano huwa tunaendelea kusisitiza watu kuwa makini na kwanza kwenye kutoa hizo taarifa zao, lakini pia kwenye kujiunga kwenye haya mashindano ambayo hayapo.
Mambo yanitumie kwenye namba hii. Ndio.
Unaambiwa umeshinda milioni 6 na hujashindana chochote.
Wakati hujashindana chochote.
Kwa hiyo kwanza kuna changamoto kwenye hilo eneo la usalama wa miamala ya kifedha kwenye mitandao.
Ndio.
Lakini pili, kuna tatizo jingine la matumizi ya taarifa yasiyo sahihi. Kwa mfano, unakuta mtu anaposti taarifa za uzushi. Tuna mfano rais jana, kuna taarifa ya jeshi la polisi, nafikiri kuna ishu moja wamekanusha jana kutokana na watu kutoa taarifa bila kuwa na vyanzo vinavyoaminika.
Ndio.
Lakini pia matumizi ya taarifa tunasema ile kufanya impersonification. Mtu anajivika
Uhusika wa mtu
Unajifanya wewe ni mtu
wasifu wa
mwingine.
fulani kumbe si.
mtu mwingine ili aweze kutumia zile taarifa zake kwenye kujinufaisha. Sijui labda utakuta mtu anasema kuna mkopo kutoka kwa afisa fulani au kiongozi fulani anatoa mikopo kupitia sijui akaunti ya Facebook za taarifa.
Yeah.
Rafa, kwa nini changamoto hizo zinakuwa ni ngumu kuzidhibiti kabisa?
Tunasema ugumu wa kudhibiti taarifa unatokana kwamba kwanza tunafahamu kitu moja, teknolojia inakuwa kila siku. Yaani kadri siku zinavyoendelea wabunifu wanakuwa wengi, lakini teknolojia nayo kuna vitu vingi sana vinabuniwa. Kwa hiyo mabadiliko ya teknolojia yanaleteleza hizi changamoto. Lakini pia tunafahamu kwamba kadri hata katika mazingira ya kawaida tunavyosema tunaweka geti nyumbani kwetu, tunaweka mlinzi, tunaweka sijui security, mwisho wa siku ulinzi wa mtu binafsi unaanza na mtu mwenyewe. Kwa hiyo katika kujilinda, kulinda taarifa zetu, lazima sisi wenyewe tuwe na ufahamu wa kwanza wa taarifa zetu, lakini pia namna bora ya kujilinda.
Naam.
Kwa hiyo tukianza na mimi mwenyewe kwenye kujilinda na kuweka taarifa zangu, kuweka kuprotect vifaa vyangu vya mawasiliano ninavyoingia kwenye mitandao, nafikiri pale usalama wa kwanza utakuwa nimeanza kuweka mazingira salama mimi na wenzangu kuwa salama kwenye mtandao.
Sawa sawa, na katika hilo, katika huo ugumu ambao mwenzangu ameuliza, maanake ni kwamba sasa ni muhimu kila mtu kujilinda, sio?
Yeah.
Na ili uweze kuwa salama katika matumizi ya internet, Semu, ni mambo gani ambayo mngependa kusisitiza kwa wananchi, hasa wale ambao ni watumiaji wa mitandao?
Ndio. Kuna mambo ya msingi ambayo mwananchi sawa sana kwamba mtu uko kwenye nyumba yako unahakikisha unaweka milango imara, na kwenye mitandao ya kijamii hali ni hiyo hiyo. Kabla sijaongelea hilo, niseme tena kurudia kwamba leo taifa linaadhimisha siku ya usalama mtandaoni, Safer Internet Day, na TCRA imekuwa na shughuli siku za nyuma kidogo hapa, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya hii climax ya hii sherehe ya leo, kwa maana kwamba TCRA iliweka shindano kwa vijana wabunifu kwenye mtandao kutengeneza mifumo ya usalama mtandaoni.
Mtandaoni.
Wameshiriki wengi, na leo hii kuna sherehe kubwa pale Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Mwanza. Kuna vyuo vikuu zaidi ya 6 wako pale wanafunzi, na wale washindi wa cyber security watapewa zawadi pale, na kutakuwa na mijadala mbalimbali. Na mambo ya msingi ya kuzingatia
Ya kuzingatia haya.
Ndio.
ni kwamba kwenye mitandao kuna vishawishi vingi. Utakuta unapata linki, unashauriwa kwamba epuka kufungua viunganisho au linki ambazo chanzo chake huna uhakika nacho.
Au kifahamu.
Pili, unatakiwa unapotumia simu au kompyuta unatakiwa kuhuisha hivyo vifaa mifumo yake mara kwa mara, kuupdate. Pia kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa zetu. Tunashauriwa kulinda taarifa za mawasiliano kwa kuchukua hatua za ziada. Kwa mfano, unatakiwa uweke nywila ambayo ni imara. Nywila imara ndio ipi? Nywila imara ndio password ambayo ina namba, herufi na zile special characters kama nyota au reli.
Herufi kubwa, ndogo.
Pia unashauriwa usipakie taarifa zako binafsi kwa wingi kwenye hiyo mifumo, kwa sababu wahalifu wanatumia zile taarifa zako kukudhuru wewe. Pia unapoweka nywila yako usitumie mwaka wako wa kuzaliwa. Watu wengi miaka yao ya kuzaliwa utakuta iko kwenye mitandao.
Iko wazi, inafahamika.
Wale matapeli wanakisia, wana search alafu utakuta ameingia kwenye mfumo wako wa mtandao. Kwa hiyo kuna masuala mengi ya kuzingatia. Pia katika matumizi ya mifumo ya mtandao tunashauriwa tuzingatie maadili. Yani kwa sababu badala ya kulenga kufanya uhalifu tulenge kuchangamkia fursa. Ndio.
Naam, yapo mengi na tunakushukuru kwa muktasari. Wakati tunakamilisha, kauli mbiu inasema unavutiwa na mabadiliko mtandaoni, basi fanya tofauti na ongoza ushawishi. Hili linawezekana vipi, Raphael?
Kama nilivyosema awali kwamba kwenye mtandao ni kuna fursa. Kwa hiyo fanya mabadiliko, mabadiliko yaanze na wewe, kwamba matumizi sahihi ya mtandao, kupata fursa za elimu, fursa za kibiashara, fursa za kujiendeleza kwa namna nyingine tofauti, ianze na wewe. Tunafanya tuongezaje ushawishi? Nikianza mimi, kuna watu wengine nyuma yangu watanifuata. Wakiona nimeanza, nimepiga hatua kadhaa, nimekwenda labda hatua 5 mbele, hatua 6 mbele, kuna watu nyuma yangu wataiga yale mazuri nafanya. Kwa mimi niwe chachu ya mabadiliko, niwe chachu ya ushawishi, niwe chachu ya kutumia fursa zinazopatikana kwenye mtandao. Na kwa mfano katika kulitekeleza hilo, Mamlaka ya Mawasiliano huwa tunatoa fursa kwa wanafunzi na wale watu wenye bunifu mbalimbali, tunasema wale wabunifu chipukizi, kwa kuwapa rasilimali za mawasiliano ili kuweza kuendeleza zile bunifu zao. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, nikianza mimi kuongoza njia, nitasaidia mabadiliko kwa kiasi.
Itasaidia na wengine.
Sawa sawa.
Asante sana. Semu, kwa kifupi tunavyomaliza.
Kwa kifupi ni kwamba matumizi ya mtandao ya kijamii yamefikia kiwango kikubwa hapa nchini. Zaidi ya nusu ya Watanzania wako kwenye hii mifumo, yaani milioni 35,900,000 wanatumia hii mtandao, na tunaangalia, tunashuhudia spidi ya ongezeko la uchumi, ufanisi wa upatikanaji wa urahisi wa huduma. Na kwa sasa hivi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia TCRA imetengeneza mfumo rasmi wa taifa wa kikoa cha taifa .tz. Huo mfumo rasmi ambapo wananchi wanashauriwa kutumia internet ya hapa nchini ambayo ni ya usalama zaidi, ina kasi zaidi. Pia mwananchi unatambulika hata kama biashara zako kwamba uko Tanzania. Kwa hiyo .tz ni utambuzi wa taifa letu kwenye mtandao ya kijamii. Sawa sawa tunavyotambuliwa kwamba Tanzania Mount Kilimanjaro au Tanzania Zanzibar au Tanzania Serengeti. Kwa hiyo
Kwa kikoa cha
Au tunaposema plus 255.
Yeah, plus 255.
.tz.
au plus 255. Kwa hiyo .tz ndio utambuzi rasmi wa taifa letu kwenye mifumo ya mtandao. Tujiunge katika huo mfumo baada ya kutumia internet za kawaida.
Asante sana,
Nakushukuru sana.
Asante sana, asante.
tunawashukuru sana. Asante Semu na Raphael, tunawashukuru na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana. Asanteni sana.
Naam, tunakamilisha hivyo.
Thank you.